Hawa ni miongoni mwa wasichana wa kikundi cha ushonaji wa nguo kinachoitwa Employability Initiative Center kinachosimamiwa na shirika lisilo la kiserikali la Faidika Wote Pamoja, wanaofanya shughuli zao katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Kutokana na janga la virusi vya korona, uongozi wa wasichana hawa uliamua kushona barakoa na kuzigawa bure kwa wazee wasiojiweza na watoto yatima.
Tumeamua kutengeneza hizi barakoa, na barakoa zetu ni nzuri, bora na salama, kwa sababu tunatumia vitambaa vya cotton kutengenezea hizo barakoa. Pia vile vile sisi wenyewe tunajikinga kwa kuvaa vifaa kinga,
Tuliona kuna haja ya kugawa bure kwa sababu tunafahamu gharama ya upatikanaji wa hizi barakoa. Bei yake sasa hivi iko kuanzia shilingi 3,000 mpaka shilingi 2,000 madukani. Sasa hii ni pesa nyingi sana kwa mzee ambaye tayari yuko kwenye msamaha ama kwa mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira hatarishi zaidi.
Batazari Komba anasema kwa matarajio ya awali wamekusudia kugawa barakoa 1,000 kwa wazee na 203 kwa watoto yatima.
Na sisi FAWOPA tunahudumia pia watoto yatima ambao wengi wao wanalelewa na wazee na watu wasio na uwezo. Wafikie kwanza hawa wazee. Baada ya hapo, kwa sababu ni kitu ambacho tumekitangaza na tumezungumza na vyombo vya habari, wengine pia wanaweza wakajitokeza. Kwa hiyo pia nao kama watakizi vigezo, basi nao pia wataingia kwenye msaada.
Mafundi hawa hutengeneza barakoa 100 kwa siku.
na pia vile vile tuna changamoto katika utengenezaji wa hizo barakoa. Changamoto ni kwamba tuna upungufu wa vifaa. Kwa hiyo tunaomba serikali na wadau mbalimbali watuunge mkono kutuongezea hivyo vifaa, kwa sababu sisi tumeamua kujitolea kutengeneza hizi barakoa.
Furaha ya wasichana wa Employability Initiative Center ni kushiriki katika mapambano ya janga la virusi vya korona ulimwenguni.
Najisikia furaha sana kushirikiana na wasichana wenzangu hapa kushona barakoa na kuzigawa bure kwa wazee wasiojiweza na watoto yatima.
Mahamudu Rashidi na Rehema Sefu ni miongoni mwa walengwa waliokusudiwa kufikiwa na mafundi hawa wa barakoa. Wanaelezea maoni yao baada ya kupata msaada huo.
Sina kinga yoyote kuhusu kitu hichi, kutokana na kipato changu ni kidogo, sikuweza kupata hicho kiasi. Hiyo shilingi 200 ninayopata nafanya ninunue unga kuliko kununua vitu kama hivi.
Nashukuru kupewa barakoa katika shirika la FAWOPA kwa kujikinga na ugonjwa wa korona. Kwanza nilikuwa sina barakoa na nilikuwa sijikingi na ugonjwa wa korona.